Yes, ni aje? Hii ni PMTV, mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashish kama kawa na kupa hii story kutoka Bongo Records kwa P Funk Majani. Bana, leo kimewaka baada ya P Funk Majani kuposti teaser ya wasanii wakali wa hip hop kutoka Bongo. Namzungumzia Rapcha ambaye yuko chini ya lebo ya Bongo Records pamoja na Conboi Kanabino ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya kazi na Lufa na wanaandaa project za pamoja kwa muda mrefu kidogo, ukipita pale studio Mbezini ambapo makazi yao yanapatikana. Sasa hii ni teaser ambayo P Funk ameiposti. Ni track ambayo kesho inakwenda kuachiwa rasmi na ni track ambayo P Funk amewashirikisha Rapcha na Conboi na itakuwa kwenye moja kati ya album ambazo P Funk amekuwa akiandaa kwa muda mrefu sana kwenye game. Tumeona studio kwake mtu kama Harmonize ameingia pale na wasanii wengine wengi tu wamepita kwa ajili ya kutengeneza Majani the album. So tunasubiri kuona itakuwa maybe track ya kwanza kutoka kwenye album ya P Funk Majani, na tutegemee mengi mazito makubwa kutoka kwa P Funk. Nilichopenda kwenye hii ngoma ni kwamba Conboi na Rapcha wamekuwa wakifananishwa flows na muonekano tangu muda mrefu. Mwanzo walikuwa wote wananyoa mapanki, lakini baadaye wote wakafuga virasta. Kwa hiyo wana muonekano unaofanana mpaka rangi zao, na watu wengi walitamani siku moja kuona kolabo kati ya Rapcha na Conboi sababu ya namna ambavyo jamaa wanachana, namna ambavyo wanafanya zile punchline zao, uandishi pia, namna ambavyo wanatumia maneno ya Kiingereza na mionekano yao. Kwa hiyo inawezekana kesho ikawa ni siku ya kwanza kupata historia mpya kwenye kizazi kipya cha rap hapa Bongo. So shukrani zinakwenda kwa Majani. Tunafahamu uwezo wa P Funk kwenye kuwatengeneza wasanii. Alianza Juma Nature miaka hiyo, J Mo, Ngwea wamepita kwenye studio Bongo Records na wakafanya vizuri. So tutegemee makubwa. Nilikuwa napitia comments pia za wasanii ambao wamecomment baada ya teaser kupostiwa kwenye account ya Instagram ya P Funk. Nimeona comment ya Juma Nature ameandika sawa, means ame appreciate. Nimeona Beka Title pia amecomment pale, ameweka mikono juu. Nimeona mtu kama P Mawenge, mmoja kati ya marapa bora kabisa hapa Bongo, amecomment amesema oyo, means kwamba anakubali kitu ambacho anakifanya Rapcha pamoja na Conboi Kanabino kwenye hii ngoma ambayo inakwenda kuachiwa kesho saa 4 asubuhi. Ngoma inaitwa Tuna Shine kutoka Bongo Records. Tutegemee makubwa kesho. Kwa hiyo hii imemake headline kinoma noma. Mashabiki pia nimeona wamecomment kwenye page ya P Funk wakijaribu kusifia kitu ambacho P Funk amekifanya kwa sababu ya hawa vijana wawili ambao ni wakali wa rap hapa Bongo. Hivi juzi tu Rapcha alikuwa hapo kwenye battle nzito ya kirap pamoja na Disaster Vina. Kwa hiyo hajatulia bado, lakini kwa upande wa pili wa Conboi Kanabino amekuwa akifananishwa sana na battle yake ni pamoja na Young Lunya. Wananchi wameitengeneza kule kitaa kwa sababu tu walikuwa mamemba wa OMG pamoja na rap style yao inatofautiana, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba Lunya amefanikiwa zaidi kuliko Conboi, lakini Conboi ni rapper mkali kuliko Lunya na vitu kama hivyo. Tuiache hii kwa sababu hata wao ukiwauliza wanasema hawana beef. Kesho ni siku ambayo tutajua nani ni nani kwenye game. Anyways, shout out kwa P Funk Majani kwa kuwakutanisha vijana hawa ambao ni wakali wa rap ya kisasa kabisa. Nazungumzia new era kwenye game ya hip hop Bongo na vitu kama hizo. Mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashishi. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kama PMTV kupata hizi updates zote za kiburudani na michezo pia kutoka hapa hapa. Boom.